Jambo hili ni takwa la kisheria na ni haki ya Watanzania kujiandikisha na kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ndugu wananchi, napenda nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro kuitumia haki hiyo ipasavyo, kujitokeza kwa wingi na tusingoje siku za mwisho za uandikishaji, kwa sababu tunayo hiyo tabia, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani mpaka siku ya 9 watu wanakuwa hawajitokezi kwenye vituo, lakini siku ya 10 ambayo ndio siku ya mwisho watu wanajazana kwenye vituo, kunakuwa na msongamano mkubwa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, kama kawaida yetu, kama tulivyokubaliana, wajitokeze kwa wingi katika hizi siku 10 kwenda kujiandikisha ili wapate haki yao ya msingi ya kwenda kuwachagua viongozi ambao wanawataka. Niwahakikishie kwamba hali ya usalama kwenye mkoa, tumeshazungumza na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, na hapa naye mkuu wa wilaya mwenyeji, na huku naye katibu tawala wa mkoa na kamati ya usalama iko hapa, kwamba hali ya ulinzi na usalama mkoani itaimarishwa kipindi hiki cha uandikishaji, lakini mpaka kipindi cha kupiga kura. Na nilishatoa maelekezo kwamba mkoa huu hatutaki fujo, hatutaki mambo yoyote ambayo hayahusiani na sheria zozote zile ambazo zimewekwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunategemea katika eneo letu ile hasa manispaa tutakuwa tunategemea wananchi 141, 141,000 ambao tunategemea watajiandikisha. Wilaya yetu hii ina halmashauri mbili na kwa bahati nzuri tumepakana na nchi jirani. Nitoe onyo kwa yeyote atakayetaka kuharibu zoezi hili. Nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kwa lugha laini kidogo, lakini ukweli ni kwamba asithubutu mtu yoyote kuja kufanya vurugu kwenye zoezi hili. Haya wa chama chochote wa mwananchi yote amekuja amelewa amefanya nini? Kwa sababu tuna tatizo la ulevi mkubwa hapa. Kwa hiyo wengine wanapokuja umelewa sio kafanya vurugu yote. Na pili, kama si raia, niwaombe sana tusije tukavuruga zoezi hili. Zoezi hili ni muhimu sana katika nchi yetu kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu.
Mimi ni mkazi wa mtaa wa Kilimanjaro ambao unapatikana kwenye kata ya Kilimanjaro, na nimekuja kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari letu la mkazi kwenye kituo hiki cha Kilimanjaro Chepo. Aidha, nitumie fursa hii kama msimamizi wa uchaguzi kutoa rai kwa wananchi wote wa manispaa ya Moshi kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari letu la mkazi, ambayo kwenye kila mtaa tumeweka vituo vya kutosha. Hususan kwa mfano kwenye kata hii ya Kilimanjaro, hii kata ina mitaa mitatu, lakini tuna vituo vya kuandikisha vinne. Na mtaa huu ambao mimi nipo leo ni mtaa ambao kwenye kata ya Kilimanjaro ndio mtaa wenye watu wengi. Kwenye mtaa huu tuna makadirio yetu ni kuandikisha watu 1254, na ndio maana tumeweka vituo viwili. Kwa hiyo kwenye kila mtaa ambao una watu wengi tumeongeza idadi ya vituo. Kwa manispaa yote tuna jumla ya vituo 102, wakati tuna mitaa 60. 102 kwa nini? Ni imetegemea kama mtaa una watu wengi basi tumeongeza idadi ya vituo ili kuwarahisishia wananchi wetu na kuhakikisha wanajitokeza. Aidha, kwa manispaa yetu ya Moshi makadirio yetu ni kuhakikisha tunaandikisha watu 141,124 au zaidi, kwa sababu tunaamini hapa kati baada ya matokeo ya sensa watu wa umri umeongezeka na watu wengine wamehamia.